Mdogo wangu nimekuletea kinu hiki hapa hiki. Naenda kuchoma kisamvu kwa jirani. Kikija hapa uponde kwa sababu wewe uchelewi kulala ndani humo. Saa 7 inja.
Sawa dada.
So utaponda hiki kinu, sio kwamba nimekileta kama fashion hapa. Nataka uponde kisamvu.
Mshaanza kujazana jazana, mnanijazia choo tu. Yaani hii mnatoka huko mnakuja kurundikana hapa, kuna shughuli au naleta wageni? Afu wewe nimekwambia hivi, umu ndani vitu vya umu ndani, umu vitu vya umu ndani, ole wako uguse. Ama zako ama zako, nitakufanya kitu kibaya. Afu utanijua kama mimi nani, kama mimi Makiteja au nani? Wewe vipi wewe unacheza na mapiskali? Mimi ndo piskali bwana, Makiteja.
Wewe kama nani? Wewe kama nani mdogo wangu asishike kitu chochote. Wangu asishike kitu chochote.
Mimi kama mwenye nyumba. Wewe, mimi ndo Makiteja aka Piskali.
Eti kama mama mwenye nyumba ipi sukari, wewe mama mwenye nyumba humo. Wewe mpangaji kama mimi tu. Yaani leo hii wageni wangu wanaokuja uanze kuambia asishike kitu chochote. Mama, samahani. Sawa? Uko huko kwa mwanao Kiteja, sio mimi, upo?
Wewe, mama kwa mama yako. Wewe sio mtoto wangu, sina mtoto kama wewe. Sura kama nyanya iliyokuwa masaro. Toka hapa bwana wewe. Mwangalie kwa sura mbaya kama nyanya yuko kwenye tenga ile masaro. Wewe vipi unataka kunichanganya? Wewe bora sichanganye.
Nyo. Mdogo wangu asikusumbue, tushamzoea yule.
Sawa dada, ila nitaweza. Mama yenyewe ndo kama yule.
Wewe tena, baada unisikilize mimi nililokuleta unaanza kushindana na yule, utaweza vizuri. Kama nimeanza kukuleta kinu na kisamvu kuponda utashindwa kwenda kuweza na mie kukaa na mie hapo. Kwa hiyo utaenda hapo.
Sawa.
Haya, ndio hivyo. Usimsikilize yoyote yule, nisikilize mimi nilokuleta humu ndani. Umesikia?
Sawa, basi twende wote.
Oa mwanangu, nilipamisi.
Niambie ndugu yangu. Ah, wangu mimi yaani mwanangu ukifikiria yani siku nyingi uliondoka hapa na shangaa jamaa wangu ndo unashapotea tayari nimebaki peke yangu.
Alafu mamangu simuoni vipi?
Umemiss naye.
Nani nimemisi, unajua kelele zake kidogo tumepooza.
Ni vijana,
Naam.
habari zenu?
Salama.
Salama mama, shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba zima.
Wazima si wewe.
Poa, Makiteja nimemkuta.
Mama Kiteja hayupo.
Ameenda wapi?
Ameondoka na siku ya tatu sasa.
Sasa nakupeni salamu za Mama Kiteja, akirudi mwambie. Alikuja nyumbani kwangu kunichamba akiwa amelewa. Mimi nilimfuata leo macho makavu, nije kumchamba live, sijanywa pombe, sijavuta bangi. Umenielewa? Na akija kuuliza nani anakuja kuongea maneno, mwambeni Pamela ndo alikuja. Sawa? Yaani leo nilikuwa na hamu nimkute. Yesu alikuja kalewa, mimi nilikuja macho makavu. Nionane naye hana kwa ana, anijue mimi nani.
Akija tumwambie Pela alikuja.
Pamela, nimekuja Pamela.
Basi sawa, hamna shida mama. Wewe nenda, akija tutamwambia.
Sawa.
Hamna shida.
Sawa mama, karibu.
Bako sijui katibu nini tena huko.
Wewe subiriaje hapa? Ila tusimwambie.
Huyo ndo mama Kiteja.
Ila tusimwambie, yaani akutane huko huko njiani.
Purchase your tracks today.
Those fire.
Nilivyokukuta wewe. Hivyo hujui kuachwa au hujui kuachika? Kilichokufanya kumwambia huyu jamaa yako hapo mama nani anaitwa sijui mwenyewe Makiteja aje kunichamba kule kulikuwa na maana gani? Hujui kuachwa eh? Sina kuuliza. Sasa mwambie Makiteja wako siku nyingine arudie, mtume arudie. Tumemwona yule ndo mshenga kuja kusuluhisha mambo yetu. Wewe kaja kusuluhisha, kaja kuharibu.
Umeshamaliza? Kwa hiyo umetoka kwako hapo, umemfuata mama Kiteja, umemfuata Kivuruge.
Shida yangu mama nani huyo mwanamke wako nani sijui unaitwa mama nani mwenyewe mwanamke wako anaitwa nani? Mama Kivuruge sijui mama Kiteja hata simuelewi.
Mama Kiteja. Ehe, kakufanya.
Ndio shida yangu haswa, nimekuja kwa sababu bahati nzuri nimekukuta wewe.
Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja. We Pamela, tushaachana kitambo. Yaani nishakufuta kabisa katika kichwa changu. Ila haiko ndo kuendelea huko. Utaniona mimi mbaya. Wewe ulinifukuza wewe kwako.
Haswa na sikutaki.
Wewe ulishanitimua kwako na mimi kama kieneo mama Kiteja kaja kunistiri. Unataka mimi ningeenda wapi? Kwa mama Huruma. Kule kwa mama Huruma kule nini wauza ubanda tu. Hayo mimi ningeenda kulala wapi? Unavifikiria. Alafu umenitoa mimi, umenifukuza hivi mbele za watu. Umeshanielewa? Ondoka. Sijui mimi cha pombe sijui nini. Haya sasa hivi unanifatafata mimi hadi umefika kuulizia kwa mama Kiteja. Alichokufanya wewe utoke kwako uje kunifuata mimi huku. Tatizo ni nini? Sasa wewe umenifuata mimi, umemfuata mama Kiteja. Mimi ndo mama Kiteja.
Sisi sijamkuta.
Kwa hiyo kama hujamkuta
Nimekukuta wewe.
au kuna lingine tu umesahau kwangu mimi?
Ndio hilo hilo, sina lingine.
Hauna lingine? Sasa sikiliza, mimi sasa hivi siwezi nikakufikiria wewe. Sasa hivi nina watoto wa 2000. Umeshanielewa? Na watoto wa 2000 tu. Yaani wewe sasa hivi ondoa kichwa chako kusema kwa nilikuwa na Kivuruge. Ile ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Zingine sio hapa. Na hapo ukikanyaga tena. Ukikanyaga tena utajuta.
Wewe huna cha kunifanya chochote na sikuogopi.
Sasa kaa hapa hapo.
Yaani sikuogopi kwa chochote kile. Wewe huna cha kunifanya na sikuogopi kwa chochote kile, na nipo tayari kwa lolote. Wewe na mama Kivuruge wako siwaogopi. Mnanijua, mnanisikia. Unanijua wewe? Unaona umenijua juu juu. Yaani sikuogopi wewe wala mama Kivuruge wako. Sasa ninawataka tena mtume aje nyumbani kwangu aone nitachomfanya. Yaani kaa ukijua kama Pamela haogopi mtu. Upo? Jaribu kwa mara nyingine afu uone.
Habari yako mama?
Nzuri, sijui za kwako.
Salama mzima.
Namshukuru Mungu, sijui wewe. Nakusikiliza bwana.
Sasa mama, mimi nimekuja hapa, nimeletewa malalamiko yako.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wamekuja kulalamika kwa ajili yako. Swala la kwanza, unawasumbua sana wapangaji wenzio. Swala la pili, kuna mama mwingine naye kaja anasema mdogo wake kafungi, sijui yuko hapa kwako. Yeye sasa hivi nafika hata wiki ya pili sijui ya tatu. Kwa hiyo sasa kuhusu masuala hayo yote, we ni mkosa, japo sijasikiliza upande wako. Kwanza umekubali hayo mambo yote?
Mimi nakusikia.
Kuhusu hiyo hoja unatakiwa uje ofisini.
Naheshimu serikali. Basi sawa, haina shida.
Barua hii hapa.
Barua tena?
Sawa.
Haya bwana. Ama kweli. Mpaka barua, yaani wanatoka huku kote au mpaka kwa mjumbe. Kwanza mjumbe mwenyewe naye anijui kama mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa mjumbe. Ha? Eti barua. Haina shida kwa sababu serikali mimi nitakuja nitasikiliza. Ila kitakachotokea, kitakachojiri, nikiwajua watanijua kama mimi ndo Makiteja. Yaani simuogopi mtu yoyote. Nimesha kumbe wanijui vizuri eh.
Sasa subiri. Huko huko kwa mjumbe nitaenda. Afu kama mbwai na iwe mbwai, tutajuana huko huko. Nataka kupotezeana muda bwana hapa.
Purchase your tracks today.
Yaani leo Makiteja hata nikoma leo. Yaani nika humu ndani hodi. Hodi. Yaani leo Makiteja atanikoma. Yaani huyu achukue mdogo wangu amlete hapa akae na mwanawe humu ndani, wanapika wanapakua anafanyisha kazi, angalia uwanja wote wewe mdogo wangu anafanya kazi ya kufagia mpaka wamepeana mimba humu ndani. Leo atanikoma leo. Mama Kiteja! Si ndo humu ndani kwake, maana sijui hata kama yupo wala hayupo. Hata sielewi. Mnachungulia hodi, kwa mimi napiga hodi, mmekaa tu ndani mnanisikia.
Dada, habari kwanza.
Salama.
Ah, kati tupo ndani huku nasikia mtu unabwata. Tulijua labda kwa jirani, kumbe huko hapa.
Ni hapa na mimi ndo nilikuwa nabwata.
Hebu tupe taarifa kwanza, maana unaweza ukabwata sehemu alafu hujui mwafaka wake nini. Tuambie kwanza.
Kwani Mama Kiteja nimemkuta?
Ndio. Hapa ndo kwa Mama Kiteja.
Nimesikia mdogo wangu anakaa hapa na mdogo wangu mjamzito na anakaa hapa na Mama Kiteja ndo anamfuga mdogo wangu mpaka amempa mjamzito na mwanawe, ndo namtaka huyo Mama Kiteja.
Mama Kiteja hayupo. Alafu unaonekana unabwata sana. Huyo Mama Kiteja mwenyewe akija utamweza kweli? Eti Kibanzi anamjua Mama Kiteja vizuri huyu mama?
Na ndo maana namtaka nimuone ana ujasiri gani wa kumchukua mwanangu mdogo wangu nyumbani akaja kumfungia hapa kwao na mwanawe.
Kwanza dada yangu, samahani.
Bila samahani.
Wewe ni mgeni hapa eh?
Ndio ni mgeni.
Oh.
Ndio maana.
Kumbe.
Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Wewe hapo kwanza umekula?
Usiniulize habari za kula, sijaja kula mimi hapa. Nyumbani nilikotoka kuna chakula vile vile, nimekuja kumfuata Mama Kiteja.
Inavyoonekana hujakula. Kachukue unga ukasonge ugali ule ushibe.
Naomba niambieni mnacheleweshea muda.
Ah, unaonekana mkali. Ah, sawa. Tumekuelewa na uwaga sisi kidogo kufikisha ujumbe inakuwa si tatizo. Ila labda kidogo ngoja kwanza ya taarifa eh. Labda kidogo kwanza utupe namba zako imeja hata akija hapa tukupigie simu.
Taarifa muhimu.
Mimi nimekuja na mambo yangu ya muhimu, mnasema namba zenu za simu. Sina namba ya simu. Sina simu.
Tujue tunaanzia wapi. Sasa kama una simu sisi unatuambia shida zako za nini?
Ila akifika mmwambie, mumpe taarifa. Mmesikia nyie vinyoya? Washenzi wakubwa nyie.
Hata tumeweza kutakupaje mdada?
Nendeni na mkija mumfikishie habari.
Haya, tutampa hizo taarifa. Huyu kweli ni mgeni eh?
Anaonekana tu. Sasa Kibanzi, kesi zote mbili utafikisha wewe.
Hata simu hana.
Kilembwe. Sio Kibanzi. Taarifa zote mbili utafikisha wewe.
We. Aba ule mama si kinani si kinini si utamkuwa wewe. Mimi nitamzana huyu dada sababu dada kidogo anaelekea wewe.
Nzuri. Akirudi tena yule, chunga kudiba tu. Chunga kuogelea.
We.
Purchase your tracks today.
Kazi imeanza tena. Yaani huyu mama huyu jamani jamani jamani. Nimechoka. Maji kashafunga, funguo kashaondoka nayo. Sasa sijui nifanyaje hapa. Mama visa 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 na mimi. Jamani huyu mama mbona nikomaza wakati umri wangu bado sijafikia kukomaa? Yaani ananipa visa visa hivi. Haya mimi maji nikachote wapi sasa? Wakati ukiangalia maji nachota. Hapana.
Za saizi mwanangu.
Salama mama, shikamoo.
Bakwema.
Kwema, karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Asante.
Umekuja kuulizia vyumba?
Hapana.
Hivi mama Kiteja yupo?
Makiteja katoka.
Kaenda wapi?
Katoka muda kidogo.
Nilikuwa na shida naye. Huyo mama Kiteja kaja kwangu, amechamba mimi sipo. Majirani wameniambia. Hivi hapa nina wiki kama ya tatu nakuja hapa sijakutana naye. Kwa hiyo nilikuwa na hamu naye nikutane naye.
Kwa sababu Makiteja naona katoka na yule mwenzake wameenda kwa mama Huruma. Umemfanya nini mamangu?
Mimi kuna mwanamume nilikuwa nakaa naye. Huyo mwanamume mimi nimemtimua. Simtaki yani kiufupi. Kwa hiyo katika kumkataa ndo kaja kwa mama Kiteja. Mama Kiteja akatumwa aje kunitukana mimi. Ina maana wametumana na wewe mwanamume aje kunitukana. Kwa hiyo mimi ndo anamtafuta mama Kiteja ili ndo nionane naye. Kama anamtaka mwanamume si amchukue kwa mwanamume gani?
Those fire.